Basi leo nisingependa tuweze kuyatafakari haya mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Nataka niongelee kazi za Roho Mtakatifu kwa ufupi kabisa, ili tuweze kuona nguvu ya Roho Mtakatifu tunayohitaji na kazi ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi kwa kila mmoja wetu. Nipende tu kukuambia hivi ndugu yangu, bila Roho Mtakatifu hauwezi kufanya kitu chochote. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo akawaambia mitume, bakini Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapowashukia. Kumbe tuone kabisa maisha yetu bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Nikuombe tu, wewe ukiona baba anataka kuja kukupiga ngumi, wala wewe usikimbie. Kemea kwa Roho Mtakatifu, mkono utabaki hivi. Sema amina. Wewe siku moja jaribu. Kama baba ana kielele cha kufanya hivi, wewe kemea, atarudisha tu mkono. Amini hicho ninachokuambia. Na unasisimuka. Ushawahi kukutana hicho kitu? Kweli tu unasisimuka. Ita Roho Mtakatifu. Sio unaanza Mungu wangu, mama yangu. Ita Roho Mtakatifu kwa nguvu zote. Na kuna wale ambao wanaweweseka, labda unalala unaweweseka, ita Roho Mtakatifu, usiogope. Na kuna wenzangu na mimi ndani hawawezi kulala bila taa kuwaka, kione kamwanga kokote ndiko analala. Tuko tofauti. Sasa kuna wale ambao usiku unaweweseka, ukipata jaribu lolote, ita Roho Mtakatifu. Jifunze kumwita Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Tena neno likasema msaidizi mwingine. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 16, naye atadumu nanyi milele. Kumbe Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kupaa kwenda mbinguni anasema, siwaachi ninyi yatima, nitawaletea msaidizi atawakumbusheni yote. Kumbe tumuite Roho Mtakatifu. Kuna watu huwa wana kiherehere, wanasema eti wewe hauna roho. Yesu anakuambia wewe hauna Roho Mtakatifu, na wewe unakubali kwamba hauna Roho Mtakatifu. Mtu akikwambia hauna roho, mwambie ushindwe kwa jina la Yesu na ulegee. Sema amina. Kumbe ndugu zangu, sasa Roho Mtakatifu huyu msaidizi tunayeletewa ni nani? Roho Mtakatifu huyu msaidizi tunayeletewa ni nafsi ya tatu ya Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mwenyezi Mungu alipotuumba, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akitaka kumkomboa, alianza kwa kumuumba na kuwapa watu wengine. Aliwapa manabii, akawapa wafalme waweze kumuokoa huyu mwanadamu, lakini mwanadamu alikengeuka. Mwisho Mwenyezi Mungu akamtuma mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Niliwaambia hapa Kristo alifanya utume miaka mitatu tu. Baada ya hapo akaenda, lakini akasema siwaachi ninyi yatima, nitawaachieni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hofu ya nini? Hatuna sababu ya kuwa na hofu. Kumbe tuziangalie kazi za Roho Mtakatifu kwa ufupi kabisa. Ya kwanza ni kufundisha. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu anatufundisha na anatufundisha yote ambayo Kristo alituachia. Na tukitaka kusoma, tusome Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 26. Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha. Ukiona unahitaji elimu yoyote, mwite Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutufundisha. Ya pili, Roho Mtakatifu ni kiongozi, anatuongoza. Baba, ukiona nyumbani mambo hayaendi, piga magoti, mwite Roho Mtakatifu, atakufundisha kuongoza. Mama, nyumbani mambo hayaendi, mwite Roho Mtakatifu, atakufundisha kuongoza.
Kiongozi fulani mahala fulani, mambo hayaendi, piga magoti, mlilie Roho Mtakatifu, atakusaidia kuongoza. Na hii unaweza ukaikuta kwenye Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 13. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ya tatu, Roho Mtakatifu ni mfumuaji wa mambo ya sirini. Ni mfumuaji wa mambo ya sirini, mambo yaliyojificha. Roho Mtakatifu anatusaidia kuyafumua yote hayo. Na nyingine, Roho Mtakatifu anatupasha habari za mambo mbalimbali. Utaona kuna tukio moja lilitokea. Kuna binti mmoja nilimpeleka utawala, yuko kwenye nafasi ya unovisi. Sasa huyu binti mama yake mzazi alikunywa sumu akajiua. Huyu mama, tukio lisio la siku nyingi. Huyu mama amezikwa jana, jana si ndio Ijumaa, amezikwa jana mahala fulani. Sasa alipokunywa sumu, mimi na wewe hatujui kwa nini alikunywa sumu. Baba yake akanipigia simu usiku kama saa 7 kasoro. Nikaona simu imeita muda mrefu, nikapokea. Tumsifu Yesu Kristo. Padri, milele amina. Padri, niombee mke wangu amejiua. Hivyo tu. Akaanza kulia yule baba. Amelia sana. Amelia sana. Sasa na mimi na usingizi, huyu analia, kwa hiyo siku analia na mimi na usingizi. Usingizi uliisha. Alichokuwa analia huyu mama amemwacha mtoto wa miezi 3. Kabisa, miezi 3. Anasema, padre, nitakuwa mgeni wa nani? Amemwacha mtoto wake wa miezi 3. Alichokumbuka akaniambia, mpigie simu mwanangu aje kumuaga mama yake mara ya mwisho. Huyu mtoto ni mnovisi, yuko huko mkoani mbali. Nikapata shida sana, nitamwambiaje huyu mtoto? Nikampigia mama mkuu wa shirika, nikamwambia huyo binti anahitajika nyumbani. Akaniuliza, padri, kwa nini anahitajika nyumbani? Nikawa napata kigugumizi cha kumwambia huyu mama mkuu. Nikamwambia mama yake amefariki. Mama mkuu akasema, Mungu wangu. Sikumwambia amefariki vipi na hayo yote. Akaniambia, sasa padri, tunafanyaje? Nikamwambia wewe jaribu kumwambia binti kwamba aende akafate. Huyo binti amemaliza form 6, ni sister, yuko mnovisi lakini amemaliza kidato cha 6 juzi na hao waliomaliza mtihani. Nikamwambia mwambie afate cheti chake cha form 4. Kwa mwambie nenda kalete cheti chako cha form 4 ujiandae kwa ajili ya kwenda chuo kikuu. Basi kesho yake asubuhi mama mkuu akamuita huyu binti. Alipomuita alishindwa kumwambia. Huyu binti alikuwa ni mcheshi sana na hana habari zozote. Mama akanipigia simu akaniambia, mbona mtoto amebadilika? Yaani kwa hali alionayo sio hata wa kuongea naye, au padri ulishaongea naye? Nikamwambia mimi siongea naye. Akasema mtoto amebadilika, macho yamebadilika, hali yake sio nzuri. Nataka kusema nini? Kwamba Roho Mtakatifu huwa anatupasha habari. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu huwa anatupasha habari, na unaweza ukafeel au ukasense kuna kitu kibaya. Kama kweli unasali, baya haliwezi kukukuta. Na kuna ile sauti ambayo huwa tunaambiwa, ile ya kwanza, ile acha. Wengi huwa tunaipuuzia ile sauti, lakini ile ndio huwa sauti ya Roho Mtakatifu. Na ukifikiria wewe mwenyewe katika maisha yako, kama kuna siku Zake, lakini masista njia nzima wananiambia huyu binti hatujamwambia chochote, lakini machozi tu yanamlenga. Na kila tukishika simu anageuza hivi shingo kuangalia. Wamekuja. Anyway, niache hiyo story. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatupasha habari ya mambo ambayo huwa hatuyafahamu. Mara nyingi tunapuuzia na tunaacha kumsikiliza Roho Mtakatifu, na matokeo yake huwa tunapata shida. Lakini pia kwa kufupisha nimalizie, Roho Mtakatifu huwa anatutia nguvu, anatuimarisha. Ndio maana unaweza ukapigwa na jaribu fulani ukaumia mara moja, lakini unapata nguvu ya ajabu. Unajikuta unapata nguvu za ajabu. Kuna watu wanasema, mfano angalia unapopata msiba, kuna mtu analia mara moja tu na baadaye anapata nguvu za ajabu za kubeba ule msiba. Au mtu anapata jaribu moja kubwa sana, unamuona yuko na amani. Sio hivi hivi, Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, Roho Mtakatifu anafanya kazi yake katika maisha yetu. Tumuombe Roho Mtakatifu atuimarishe, na usiogope, never fear life. Usiogope ndugu zangu, usiogope wala usihangaike. Wewe ukikutana na jaribu lolote usihangaike, piga magoti, kwa sababu Kristo yeye mwenyewe ndiye ametuambia kwamba muombapo lolote kwa jina langu nitawapeni. Sasa asiponipa maana yake ananidanganya. Mungu ni mwema. Kristo, amina. Usiogope, usiogope, majaribu yatakuja. Ndio maana Kristo alisema katika maandiko matakatifu, ulimwenguni humu kunayo dhiki, lakini msiogope kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Amina. Usiogope mtu wa Mungu, majaribu yapo. Nilipokuwa napiga hapa magoti na mlilia Yesu Ekaristi, unajua kuna mambo mengine nilikuwa nataja hata mimi siyakumbuki, lakini kuna mengine unataja unapata hisia, lakini Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Hakuna haja ya kuogopa. Problems are temporary, matatizo ni ya muda, hakuna matatizo yanayodumu. Kuna mtu anaweza akasababisha ukafukuzwa kazi, don't mind, hakuna anayedumu. Mwite Roho Mtakatifu akusaidie katika maisha yako. Kuna mwingine anaweza akatenganisha hata ndoa yako.